Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na PAULA Kajala, Kajala Masanja, P-Funk Majani, Harmonize na Mange Kimambi. Moja ya issue ambayo nimeamua kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa Wasafi Online ni baada tu ya picha hii ambayo imepostiwa katika ukurasa wa PAULA Kajala kwenye Insta story pale, ukienda ukapitia utagundua ya kwamba mtoto huyu kaposti picha ya baba yake akiwa na mama yake, yani P-Funk Majani akiwa na Kajala Masanja. Moja ya issue hiyo wadau mbalimbali wamekuja na kuizungumzia sana, akiwemo Mange Kimambi ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo na kuzungumza na kuweka caption ambayo tutaenda kuinukuu hapa, lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia sakata hili, kila mmoja aliongea ya kwake, lakini Mange Kimambi amekuja na kusema hivi: PAULA na picha ya wazazi wake, PAULA na picha ya wazazi wake Insta story. Kumbukeni kule ni wiki 2 sasa hatujawaona gym pamoja, akaweka emoji za kucheka kisha akaweka emoji za macho. Oh, hatujawaona gym pale takriban sasa wiki 2, yani siku 14 hatujawaona pale wakiwa pamoja. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja kaanza kuongelea sakata hili, kila mmoja aliongelea ya kwake. Kama huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti zake huku kwenye ukurasa wa Mange Kimambi na kusema hivi: mambo ni mengi, mambo ni mengi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, unahesabu hadi siku. Oh, akaweka emoji za kucheka. Unahesabu hadi siku, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, ehe, mtoto mbaya huyu, ehe, mtoto mbaya huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na mimi nina mashaka jamani. Huyu mwingine, watu mnahesabu hata hadi siku jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, labda mjamzito hawezi ingia gym, labda ni mjamzito. Ikumbukwe bana, ilisemekana kuwa Kajala Masanja bana ana ujauzito wa Harmonize Harmonize. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, PAULA anahangaika jamani, PAULA anahangaika jamani, huyu mtoto halafu ni mwepesi wa kupaniki. PAULA huyo anahangaika sana, alafu ni mwepesi wa kupaniki. Lakini huyu mwingine naye aliweka kwenye komenti yake hapa kwenye uwanja wa komenti na kusema hivi, kwani unawafata kila siku? Kwani unawafata kila siku? Basi tutumie video wakinyanduana pia. Oh, he, Mange Kimambi, kwani kila siku unawafata? Hebu tutumie video ambayo inaonyesha akinyanduana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, hao ni wazazi wake, lazima waposti jamani, hao ni wazazi wake, huyo ni baba yake, huyo ni mama yake. Hakuna sheria inayomzuia asiposti baba yake na mama yake bana. Ni wazazi wake, watabaki kuwa wazazi wake tu. Alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, wiki 2 hatujawaona wakigusana matako. Oh. Harmonize bana, wiki 2 watu wamemisi bana. Ulivyokuwa unasema see my baby, piga kalio vile watu wanamisi, fanya. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake na kusema hivi, utawaonaje gym na unashinda Insta? Nenda gym yao ukawaone. Utawaonaje gym unashinda Insta wewe? Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tatizo zile range zimerudishwa zilipotoka tena. Tatizo zile range zimerudishwa zilipotoka, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, wazazi wake lazima awaposti, kwani kuna shida gani kama mnakumbuka baba yake? Wazazi wake lazima awaposti, kwani kuna shida gani kama kamkumbuka baba yake je? Oh, he. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, ehe, ama mpo makini kufuatilia yasiyowahusu. Aha, Mpo makini kufuatilia yasiyowahusu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tunakumbushana tu jamani. Eti tunakumbushana tu jamani, tatizo range zimechukuliwa na mwenyewe. Oh, tatizo range Zimechukuliwa na mwenyewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa, vina muda basi. Oh, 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 eti vina muda basi. Huyu mwingine alikuja akasema hivi, na hii nyimbo ya utanikumbuka hii du, na hii nyimbo utanikumbuka ni simo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, ni kama Kajala wameachana siku hizi havai pete aliyovalishwa na Harmonize. Ni kama Kajala wameachana siku hizi havai pete tena aliyokuwa amevalishwa na Harmonize. Oh jamani, kweli watu mna mambo huku Insta. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba hujawaona wiki mbili Jim, kwani ni wazazi wako? Ila sishangai, maana mchawi ni mnafiki, wote ni sawa, tofauti ni shifti. Oh, oh, oh. Mchawi na mnafiki, oh, eti yote ni sawa, ni kweli? Mchawi na mnafiki eti wote ni sawa, tofauti ni shifti. Shifti bana, huyu ni night, mnafiki ni mchana, eti ndio kinachowatofautisha. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini tu ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, hebu nakuomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini.